Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaingia kwenye kuanza jambo letu kwa maonyesho ya vijana wetu wanaosoma katika madrasa hii, wakieleza baadhi ya ambayo wanayosoma katika madrasa. Hapa kwa hutuba ya makaribisho tutaanza na kijana wetu Ahmad Abu, atatuletea hutuba ya makaribisho kwa ufupi. Ahmad Abu.
Wenye maonyesho wasogee sogee mbele, ambao hawana warudi nyuma. Ndio vijana Mgwagwalai, ambaye hana maonyesho arudi nyuma, mwenye maonyesho asogee mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alalimil muallimi li jamii khalqi wassalatu wassalamu ala man ba'athahu bashiran wa nadhiran ila jamii khalqi wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi, amma ba'd. Ana al-mukhtaru litarhibikum fi iqam. Ana al-mukhtaru tarhibikum fi haflatina as-sanawiyati al-murattabati li hadhihi al-hafla fi hadhihi al-madrasa. Akhtarani Ustaz Hafidh bin Jum'at al-Qahuti biniyabatihi. Aqulu shukran lakum wa marhaban bikum litusharikuna fi iqamati hadhihi al-hafla. Wajazakumullahu khairal jazai wa aslah balakum wa a'malakum wa yuhsinu lakumul jihatama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Aya, bwana kazungumza na hofu kidogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasuila an ahli qaryatin la yablughu adaduhum 40 hal yusalluna aljum'ata aw adh-dhuhra? Naqulu yusalluna adh-dhuhra ala madhhabi ash-Shafi'i. Wa qad ajaza jam'un min al-ulama'i an yusallu al-jum'ata wa huwa qawiy. Fa idha qalladu man qala hadhihi al-maqalat fa innahum yusalluna al-jum'ata. Law akraha as-sultanu ahla qaryatin an yantakilu minha wa yabnu fi mawdi'in akhar fasakanu fihi wa qasduhum al-'audu ila al-balad al-awwal idha faraja Allahu anhum fala talzamuhum al-jum'atu bal la tasihhu minhum li'adami al-istitan. Paliulizwa swali kuhusu mji ambao haifiki idadi yao watu 40. Je, wataswali adhuhuri au Ijumaa? Tunasema wataswali adhuhuri tuendapo na madhehebu ya Imamu Shafi. Hakika amejuzisha kundi katika wana zuoni kwao kuswali Ijumaa, nayo ndiyo kauli yenye nguvu. La isingekuwepo kauli hii, Ijumaa nyingi vijijini zingekuwa hazisihi na hazifai. Kwa hiyo akiwafuata ambao wameisema kauli hii, hakika wao wataswali Ijumaa. Na ili ufahamu zaidi kuwa Ijumaa haihitaji ruhusa ya kiongozi, lau alazimishe watu kiongozi kuhama na akajenge mahali pengine, Kisha wakae hapo hali ya kuwa makusudio yao ni kurudi katika mji wa mwanzo pindi Mwenyezi Mungu atakapoondoshea hilo lililosababisha kuhama. Haiwalazimu wao Ijumaa, wachilia mbali kulazimu, bali haitasihi kwao kwa ajili ya kukosekana ukazi wa kudumu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, huyo alikuwa akielezea katika mji ambao watu hawakamiliki 40, je, wataswali adhuhuri au Ijumaa? Akasema kwa madhehebu ya Imamu Shafi wataswali adhuhuri, lakini asema kuna kundi la wanazuoni, na hili ndio kundi lenye nguvu na lenye kauli yenye nguvu, linasema Ijumaa wanaweza kuswali hata kama hawajafika 40, na kama alivyosema kwamba lau ingekuwa sasa tuwazingatia hiyo kauli moja tu, basi ingekuwa Ijumaa nyingi vijijini hazifai kwa sababu hazikamiliki. Na pia akasema ili ufahamu kwamba Ijumaa haistahili ruhusa ya kiongozi, bali inapendekeshwa tu ruhusa ya kiongozi. Asema lau kiongozi awalazimisha watu wahame kwenda mahali pengine, labda kuna tatizo limejitokeza kwenye mji wanaoishi, na wakajenge mahali hapo, na hali ya kuwa bado wana fikra za kurudi kwenye mji wao. Asema hawa mahali pale wanapohamia hawataswali Ijumaa kwa sababu sio mahali pao pa kudumu. Kwa hiyo kijana ameeleza maelezo hayo yafahamiwe vyema. Anakuja kijana wetu Rashid Fadhili, yeye naye anakuja kuelezea watu kwenye mji kama wanafika 40 wafanyeje?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sogeza maiki mdomoni.
Bismillahi rahmani rahim. Law kana fi qaryatin arba'una kamiluna lazimatuhumul jumu'a, bal yahrumu alaihim ala almu'tamadi ta'tilu mahallihim min iqamatiha wadhahabu ilaiha fi baladin ukhra wa in sami'u nida. Wayajibu ala alhakimi man'uhum min dhalik. Hadha fi i'anati talibina sharhi Fathil Mu'in. Wa qala wala yakunu qasduhum al-bay'a wa shira'a fil misri udhran fi tarkihim al-jum'a fi baldatihim. Wa idha hadaru al-balada la yakmulu bihim al-adad li'annahum fi hukmi al-musafirin. Lao wapatikana katika mji watu 40 waliokamilika, imewalazimu wao kuswali Ijumaa, bali kuwe haram juu yao tuendapo na kauli yenye nguvu yenye kutegemewa kuacha mahali pao pa kuswali Ijumaa na kwenda katika mji mwingine kwa ajili ya siyo swala ya Ijumaa wajaposikia mwadhini. Na kunapasa kwa kiongozi kuwazuia wao kufanya hivyo. Maneno haya yapo katika I'anatu Talibina, sherehe ya Fathil Muin, juzuu ya pili, ukurasa wa 127. Na amesema tena kuwa hakui makusudio yao kuuza na kununua katika mji mkuu, bali ni udhuru wa kuacha kwao kuswali Ijumaa katika mji wao. Amesema Ibn Rifa na wengine ya kwamba wao watakapomsikia mwazini katika mji mkuu, basi wao ni wenye kuhiarishwa kati ya kuhudhuria katika mji huo kwa ajili ya swala Ijumaa na kati ya kuhudhuria katika mji wao. Na watakapohudhuria katika mji wao na watakapohudhuria katika mji huo haikamiliki kwa sababu yao idadi, kwa kuwa wao wapo katika hukumu ya wasafiri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahma minkum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Wa barakatuh. Hiyo wahadha iacheni. Naam, huyu alikuwa anaelezea kwamba watu kwenye mji kama wanafika 40 basi kumewalazimu wao kuswali aljumaa. Bali pia akasema kwamba kuna watu wanatoka kwenye miji yao kisha waende wakaswali Ijumaa kwenye miji mingine. Hili amesema kwamba Haliruhusiwi. Na pia hata kama mahali pao hapo ni kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, asema hii pia siyo sababu inayowazuia kurudi majumbani kwao kuswali aljumaa. Na pia akasema kwamba kama wataenda kuswali huko, wataenda kuswali tu, lakini hawakamilishi idadi, kwa sababu wao wako katika hukumu ya wasafiri. Kwa mfano, mtu akitoka Mavurui akaja kuswali Soni kwa lengo la kusema anafanya biashara hapo, aambiwa yeye akiswalia Soni yuko kwenye hukumu ya msafiri. Kwa hiyo hukumu arudi kule kwao akaswali Ijumaa, ndio arudi kwenye kazi zake. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Anayefuata ni kijana wetu, na huyu kwa upande wa mtoto wa kiume ndio wa mwisho, anatuelezea sharti za Aljumaa. Anaitwa Abdul Ismail.
ومن شروط الجمعة الخطبة. ومن شروط الخطبة أن تكون بالعربية لاتباع السلف والخلف، والسلف هم الصحابة والخلف من عداهم.
Sogeza maiki mdomoni.
وفائدتها بالعربية مع عدم معرفتهم لها العلم بالواضح في الجملة. قاله القاضي النهاية حين سئل عن فائدة الخطبة بالعربية إذا لم يعرفها القوم، أجاب بأن فائدتها العلم بالواضح من حيث الجملة. انتهى. وإن لم يمكن تعلمها بالعربية قبل ضيق الوقت خطب منهم واحد بلسانهم، وإن أمكن وجب على كل على الكفاية. Na miongoni mwa sharti za Ijumaa ni khutba, na miongoni mwa sharti za khutba ni kuwa ni kwa lugha ya Kiarabu kwa kuwafuata salaf na khalaf, yaani wema waliotangulia. Salaf ni maswahaba na khalaf ni wasiokuwa maswahaba. Na faida yake kwa Kiarabu pamoja na kukosekana kujua kwao lugha hiyo ni kujua kuwa wadhi kwa ujumla. Amelisema hilo Qadhi Iyadhi katika An-Nihaya wakati alipoulizwa kuhusiana na faida ya khutba kwa Kiarabu walapokuwa hawaifahamu lugha hiyo watu, akajibu kwamba faida yake ni kujua wadhi kwa ujumla, na kukitowezekana kujifunza khutba hiyo kwa Kiarabu kabla ya kuwa finyu wakati atahutubu katika wao mmoja kwa lugha yao, na kukiwezekana kuna pasa juu ya kila mmoja juu ya kutoshelezana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh. Huyo alikuwa akielezea sharti za hutuba, na akasema miongoni mwazo ni kusomwa hutuba kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu ndio asili kutoka kwa Mtume kuja kwa maswahaba mpaka kwa tabi'ina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-khulu bidhammi al-kha'i wa sukuni lami al-ismu wa bifathi al-kha'i al-masdar wa asluhu khala'a ath-thawba fa ukhidha minhu inkhila'u al-mar'ati min libasi zawjiha alladhi qala Allahu ta'ala anhu hunna libasun lakum wa antum libasun lahun fayuqal khala'a malbusahu ay naza'ahu wa khala'at almar'atu zawjaha Fakhtala'at minhu idha iftadat minhu bimaliha. Wa ta'rifuhu shar'a firaqu zawji imra'atahu bi'iwadin ya'khudhuhu zawju min imra'atihi au ghairiha bialfadhin makhsus.
Sogeza maiki mdomoni.
Kujivua katika ndoa. Khulu kwa dhamma he na sakna lam ni khulu kwa dhamma he na sakna lam ni ismu, na kwa fatha he ni masdari, na asili yake ni khalaa thauba. Maana amevua nguo imechukuliwa kutokana na maana hayo, kujivua mwanamke kutokana na vazi ambalo ni mumewe, ambaye amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kuhusiana na hilo, wao ni mavazi yenu na nyinyi ni mavazi yao. Isome Suratul Bakara aya ya 187. Husemwa khalaa malbusahu, maana amevua nguo yake pindi atakapojikomboa kwake kwa mali yake. Na maelezo yake kisheria ni kuachana mume na mke kwa badali anayechukua mume kutoka kwa mkewe au asiyekuwa yeye, kwa matamko yenye kuhusishwa na jambo la khula. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faidatuhu tahlisu zawjati min zawjiha ala wajhi la raj'ata lahu alaiha illa biridhaha wa aqdin jadid. Wal aslu fi jawazi al-khulu' alkitabu was-sunnatu wal-ijma'u. Qala ta'ala fala junaha alayhima fi maftadat bih. Wa qissatu Thabit ibn Qais al-atiyatu insha Allah wa ijma'u al-ummati alayhi. Yasihu al-khul'u min kulli zawjin yasihu talaquhu sawa'un akana rashidan au safihan balighan au saghiran mumayyizan biaqlihi. Wa yasihu bidhalika li'iwadi fil khul'i min zawjatin au ajnabiyyin jaizi tabarru', wa man la yasihu tabarru'uhu fala yasihu badluhu li'iwadihi, li'annahu badlun fi ghairi muqabalati mali wala manfaatin fasara katabarru'. Faida yake ni kumwepusha mke na mumewe juu ya njia ambayo hapana kurejea mume huyo juu ya mke huyo isipokuwa kwa radhi ya mke huyo na kwa ndoa mpya. Na asili katika kufaa khul'i ni Qur'ani na hadithi na ijma'i ya wanazuoni. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, hapana vibaya juu yao katika ambacho amejikomboa kwacho kuachana. Isome Suratul Bakara aya 229 na kisa cha Thabit ibn Kaisi chenye kuja kuelezewa insha Allah na mpatano wa maimamu juu yake. Inaswihi khul'i kutokana na kila mume ambaye kunaswihi kuacha kwake. Ni mamoja, awe ni mwongofu au ni safihi aliyebarehe au mtoto mdogo aliyempambanuzi kwa akili yake. Na inaswihi kwa badali hiyo katika khul'i itakapokuwa inatokana na mke au mtu kando mwenye kufaa kutenda wema, na ambaye hakufai kutenda wema kwake hakuswihi kutoa badali ya khul'i. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hiyo itangulie mbele.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal khulu tajri fihi al-ahkamul khamsa. Al-awwal yukrahu ma'a istiqamati zawjain wa adamu wujudi khilafin wa shiqaqin bainahuma lima rawa al-khamsatu illa an-Nasa'i an Thawbana anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala Ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghairi ma ba's faharamun 'alayha raihatul janna. Athani yahrumu wala yasihu in 'adalaha wa dharraha bitadhiqi 'alayha au man'i huquqiha wa ghairi dhalika litaftadia nafsaha falkhulu batilu wal iwadu mardud wazawjiyatu bihaliha in lam yakunil khulu bilafdhi talaq. Qala ta'ala wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataitumuhunna. Na khulu kupita ndani yake hukumu tano. Hukumu ya kwanza ni makuruhu ikiwa ni pamoja na kunyooka hali za wanandoa na kukosekana kupatikana tofauti na mpasuko kati yao, kwa hadithi ambayo ameipokea maimamu watano isipokuwa Nasaiyu kutoka kwa Thauban kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwanamke yeyote aliyemwomba mumewe talaka pasi na tatizo lolote ni haramu juu yake harufu ya pepo. Hukumu ya pili ni haramu na haisihi akijizuia kumtekelezea haki zake na akamdhuru kwa kumfanyia dhiki au kuzuia haki zake na zisizokuwa hizo ili ajikomboe. Khulu hiyo ni batili na badali ni yenye kurudisha na wanandoa ni wenye kubakia katika hali yake, ikitokuwa khulu kwa tamko la talaka. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, msiwazuie kwa ajili ya kuwaondoshea baadhi ya ambavyo mumewapa. Isome Suratu Nisai aya ya 19. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yusannu lizawji ijabatu talabiha lima rawa al-Bukhari an Ibn Abbas anna imra'ata Thabit ibn Qais ja'at ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat inni ma a'ibu ala Thabit min dinin wala khuluq walakin akrahu al-kufra fil Islam. Faqala sallallahu alayhi wasallam atardina alayhi hadikatahu? Qalat na'am. Fa'amalaha biraddiha wa amalahu bifiraqiha. Faqala iqbal alhadikata wa talliqha tatlika. Rawahu al-Bukhari. Yustahabbu lizawji ijabatu talabiha ila al-khul'i idha talabatuhu liqaulihi sallallahu alayhi wasallam iqbal alhadikata wa talliqha tatlika. Wayajibu an yakuna al-khul'i ala iwad. Kunasuniwa kwa mume kuitikia matakwa, kunasuniwa kwa mume kuitikia analolitaka kwa hadithi aliyoipokea Imamu Bukhari kutoka kwa Ibni Abbas kwamba mke wa Thabit ibn Qais alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hakika mimi sitii ila juu ya Thabiti kutokana na dini wala tabia, lakini nachukia kukufuru katika Uislamu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, utamrudishia shamba lake? Akasema ndiyo. Akamwamrisha kuirudisha na akamwamrisha mume kuachana naye kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, likubali shamba na muache taraka moja. Ameipokea hadithi hiyo Imamu Bukhari. Na kunapendekezwa kwa mume kuitikia matakwa yake ya khului pindi atakapomtaka hilo kwa neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, Iqbalil hadikata watallikha tatlika, likubali shamba na muache taraka moja, na kuna pasa kwa hulwi juu ya badali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali maiki kwa
Liqaulihi ta'ala fala junaha alayhima fima iftadat bi, wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam iqbalil hadiqata wa talliqha tatliqa, wala budda min sighatin qawliyatan wa talliqha tatlika wa talliqha tatrika, yani yaqulu zawju khala'tuki ala alfi au in a'taitni alfan talaqtu, yaqa'u talaqu bi'itaiha alfan au shay'an akhar khayra ma baina. Kwa neno lake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fala junaha alayhima fima iftadat bi, hapana vibaya juu yao katika kitu ambacho wamejikomboa kwacho. Na neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqbalil hadiqata wa talliqha tatlika, likubali shamba na muache talaka moja. Na hapana budi kuwa na tamko kwa maneno, kwa neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam alilosema, muache talaka moja. Maana aseme mume, nimekuburui juu ya 1000, au aseme ukinipa 1000 nimekuacha. Inatuka talaka kwa kumpa 1000 au kitu chochote kisichokuwa pesa, hali ya kuwa ni talaka baini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fafham fahman yaqinan mimma qaddamna anna al-khul'a la yakhlu anil 'iwad wala anin nutqi bilafdhin yush'iruhu kaqawli khala'tuki aw lafdhi at-talaq. Idha imtana'a az-zawju an akhdhi al-'iwad amarahu al-qadhi an ya'khudhahu, kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam li Thabit ibn Qais hina qala lahu iqbal al-hadiqa wa ya'muruhu an yutalliqaha kama qala sallallahu alayhi wasallam wa talliqha tatliqa. Idha lam yujad hadha at-tartib lam yakun khul'an wala talaqa, li'annahu fuqida shartuhu, wa idha fuqida ash-shartu batala al-amal, wa idha imtana'a an dhikrihi wa kana niyyatuhu at-talaq aw al-khul'a fayurja'u 'alayha bimahri al-mithli. Wa idha lam yakun a'taha al-mahra talabaha an tabra'ahu. Wa idha talaqa rajulun imra'atahu bil-khul'i la yuraji'uha illa biridha Kuepukani na badali wala kuepukana na kutamka tamko linalofahamisha khulu, kama kusema kwako nimekukhulei au tamko la talaka, kama alivyotoa mfano mwenzangu aliyetangulia. Atakapojizuia mume kuchukua badali, kama kusema kwa mfano haina haja, atamuamrishaye kadhi, maana yule ambaye amelipelekea kama hakuna kadhi, atamuamrishaye kuichukua kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Thabit ibn Qais wakati alipomwambia likubali shamba, na atamuamrishaye amuache kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muache talaka moja utakapokuwa haujapatikana mpango huu. Haikuwa hiyo ni talaka, haikuwa hiyo ni khului wala ni talaka, kwa kwamba leo imekosekana sharti yake, na pindi inapokosekana sharti hubatilika amali. Na pindi atakapojizuia kutaja badali na ikawa nia yake ni talaka au khulu, patarejewa juu ya mwanamke huyo kwa mahari mithili, yaani kiasi kilichozoewa katika maeneo hayo. Na pindi atakapokuwa hajampa mahari bado, atamtaka mke huyo amsamehe. Na pindi anapomuacha mume mkewe kwa khulu, hatomrejea ila kwa ridhaa yake mke na kwa ndoa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Khul. An yaqula Zaidun li zawjati talaqtuki bi alfi dinar fataqulu lahu kabiltu au yaqula laha mata dhamintili alfa dinar fa anti talikun fataqulu lahu dhamintu laka alfa dinar. Picha ya hulua ni kusema Zedi kumwambia mkewe nimekuacha juu ya 1000, kisha atasema mke nimekubali, au kumwambia ukinidhamini dinari 1000 wewe ni mwenye kuachika. Atasema mke nimekudhamini dinari 1000. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sogeza maiki mdomoni. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa yuktabu fi sighatil khulu. Alhamdulillahi wa ba'd. Faqad khala'a aw talaqa Zaidun zawjatahu fulanata talqatan hul'iyatan biijabin wa qabulin wa 'iwadin sahihin maqbudhin biyadi zawji khul'an sahihan shar'iyya malakat bihi nafsaha wa banat bihi minhu bainunatan sughra fala tahillu lahu illa biaqdin jadidin bishurutihi shar'iyyati almu'tabara thumma yu'arraf.
Sogeza maiki mdomoni.
Na pataandikwa katika tamko la khulu, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Ama baada aliyokwishatangulia, hakika amefanya khului au amemwacha Zedi mkewe fulani talaka ya khului kwa ijabu na kabuli na badali iliyo sahihi yenye kukabidhiwa kwenye mikono ya mume, hali ya kuwa ni khulu iliyo sahihi ile ya kisheria. Amemiliki kwayo nafsi yake na ameachika kwayo kuepukana na mume huyo talaka bai ndogo, Hiyo hawi halali kwa mume huyo kwa isipokuwa kwa ndoa mpya kwa sharti zake za kisheria zenye kuzingatiwa. Kisha itaandikwa tarehe ya siku ya hukumu hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal idha qalat az-zawjatu li zawjiha talliqni, faqala az-zawju talliqi nafsaki in shi'ti.
Sogeza maiki mdomoni.
Faqalat az-zawjatu talaqtu nafsi, fahal yaqa'u at-talaqu am la? Yaqa'u hadha at-talaqu in qalat talaqtu nafsi fawra, fa in akharat fala yaqa'u at-talaqu ala al-mu'tamad. Wakadha law qala talliqi nafsaki mata shi'ti. Yushtaratu al-fawru fi wuqu'i at-talaqi ala al-mu'tamad aidha. Hadha. Je, atakaposema mke kumwambia mumewe niache, akasema mume jiache mwenyewe, akasema mke nimeipa talaka nafsi yangu, imetuka talaka au haijatuka? Jawabu, inatuka hii talaka akisema pasi na kuchelewa, nimeiacha nafsi yangu. Akichelewa haituki talaka tuendapo na kauli yenye kutegemewa. Na ni kama hivi lau aseme jiache mwenyewe wakati wowote unaotaka, kusharitiwa uharaka katika kutuka talaka. Katika kutuka talaka vile vile. Yafahamuni vema haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.